Niko na shabiki wa Simba Ndonya hapa, tuzungumze naye kuelekea tamasha hili la leo, na huko ndani shughuli mbalimbali zimekuwa zikiendelea. Yeye tayari amefika hapa uwanjani. Bwana, mambo vipi?
Safi nakwaje?
Salama, mambo yanakwenda?
Na kama kawaida nakwenda. Nashukuru Mungu.
Unaweka miwani pembeni.
Na kama ni pembeni wanione vizuri. Wanione vizuri. Shabiki wa Simba wanione vizuri, niko vizuri. Na habari ya miwani. Wasika sema mtu mmoja miwani. Navua miwani wanione vizuri ninavyotamba na Simba yangu. Yeah.
Okay, sawa sawa, tuambie wana Simba bwana wanasema kwamba wanalinganisha vikosi vya Simba na Yanga. Wewe kwa unapotazama kikosi cha Simba na Yanga, kipi msimu huu kinakwenda kwa kikosi bora zaidi?
Kikosi bora lazima kiwe Simba kwa sababu ukiangalia wachezaji waliosajiliwa, majina yao, uwezo wao, lazima wawe bora. Ukiangalia wenzetu tayari wamekata tamaa. Wamekata kikosi chao mechi ya Rwanda wamekata tamaa kwa sababu wenyewe wamejionea. Ila sisi tunajua mtu kama Soa, ukimwangalia Morris Abraham, ukimwangalia N'Golo Kante, Sala Sane Kante ni N'Golo Kante, ni mchezaji ambaye ni mzuri. Mwangalia kama Nabii Kamara, hiyo ni N'Golo Kante.
Ni N'Golo Kante.
Ile familia ya N'Golo Kante. N'Golo Kante baba yake mkubwa, yule baba yake mdogo. Asante Kante, Sala Sane Kante, sema N'Golo Kante, Asante Kante manake ni. Yeah.
Kwa hiyo kikosi chenu kiko bora kuliko wenzao.
Ni kiko bora. Kuna mtu mmoja mimi namuita, wale wanamuita mwalimu. Mimi namuita teacher. Sio mwalimu, mwalimu Nyerere. Yule anaitwa teacher wa mpira Tanzania.
Hiyo ticha si kama umeinogesha sana.
Sio kuinosha sana, ndio jina lake sasa hivi anaitwa teacher, sio mwalimu. Ukimwita mwalimu nimemkosea, anaitwa teacher. Mwalimu Nyerere, yule anaitwa teacher wa mpira Tanzania au mwokozi wa mpira Taifa Stars. Yeah.
Bwana, tuambie bwana, wanakwambia Neo Maema. Pengine watu waliomuona kwenye chani kule sio yule anayekwenda kuwa wa msimu huu, ama anaweza kwenda kuonyesha kitu cha tofauti zaidi.
Lazima aoneshe tofauti kwa sababu akienda Simba yeye ni fundi, anakutana mafundi zaidi. Kwa hiyo fundi anakutana mafundi. Kuna nini hapo? Lazima utengeneze kitu hatari. Kwa hiyo Neo Maema, mfano tena mtu kama Soa, Jonathan Sowah, pembeni ana Elie Mpanzu Kibisawala. Akiangalia huku na mtu mmoja kama Bajabili. Ni hatari dada hiyo. Hiyo ni hatari. Hapo sijamtaja Kibu, hapo sijamtaja hapo. Abraham sijamtaja hapo. Anaitwa Neo Maema. Alafu kuna sijamtaja mtu mmoja anaitwa Shazi Hawa.
Chenchazawa kama mmemsahau hivi,
Hatujamsahau kaka kuchanganyikiwa kupagawa. Yaani ukiangalia Simba kwa sababu wachezaji mpaka unapagawa, wengine unasahau, wengine unakumbuka. Ni hatari sana kaka. Hatari sana sister yangu nakwambia. Ni huyo ndio volcano sasa ya Simba.
Mpanzu naye kama anasahaulika hivi,
Hiyo ndio volcano ya Simba. Ni mtu ambaye anaamua Simba nipeleke vipi, inaenda vipi.
wanakwambia imeshindwa kulipuka mbele ya Young Africans kwenye dabi.
Hapana. Unajua msimu uliopita Yanga waliwini kutokana na sisi na Simba wenyewe. Kwanza mechi ya kwanza refa alituua, mechi ya pili Simba viongozi walijichanganya, wengine timu ipeleke, wengine wasipeleke. Mwisho wa siku wanaposti mechi ipo saa 6. Mashabiki timu hamna. Wachezaji mizi misizi. Hayo napeleka timu uwanjani tukafungwa. Lakini ile mechi viongozi kuiandaa, walikuwa wanabishana, sisi tunajua.
Safari mapema tarehe 16 dabi ya Kariakoo.
Nimekwambia safari mapema na tunajua pinzani washakwama. Kwenye jezi wamefeli, kwenye sajili wameshafeli. Wanachotegemea wao kwamba mfunge Simba wapate nafasi ya kufurahi. Furaha hiyo hamna. Wanakutana kipindi kigumu sana. Unaitwa Simba Sports Club. Hii ubaya ubwela season 2 inakwenda kufanya kazi. Na season 1 tukaanza matukio matukio, sasa hivi inakwenda kunyoka season 2 moja kwa moja. Fadlu sasa hivi hana uhaba kikosi. Ana kikosi timilifu, mechi kimetimia. Kikosi cha kupambana. Ukiangalia mechi wapo, uwanjani wapo. Kwa hatuna shaka yoyote sisi.
Bwana, wanakwambia klabu yao imepanda thamani bilioni 100. Wana Simba mmeachwa mbali sana, wanatamba sana mjini kwa sasa.
Hamna. Yaani yule ameita waandishi wa habari, ule sio mkutano mkuu. Ila yule ameita waandishi wa habari kutaka kuwafukia watu majozi yao. Uongo ni ukweli usiopingika.
Majonzi gani?
Majozi gani? Leo wafanya biashara wengi wa nguo za jezi wamepata shoti. Kuna jezi imenunuliwa mpaka sasa hivi mfanya biashara hajauza jezi hata moja. Unajua hilo?
Una uhakika yupo
Mimi tegemea viongozi wa Yanga wangetoka nje wakaomba radhi wafanya biashara dogo wadogo. Maana kwa tunajua wanachukua mali kauli wanauza wanatia kwenye akaunti zao. Hawa wadogo wadogo wa keshi hawa ambao wamenunua mzigo wanapiga naye picha ndani, wamekula shoti.
kwamba jezi imedoda?
Jezi midoda, jezi haiuziki, jezi kabashingo, jezi natia joto mjini hapa. Hapa mjini kuna joto, jezi na joto. Zile jezi labda hamna, ukauzie Mbeya au Iringa kwenye baridi. Hapa joto, jezi ukivaa haunywi maji, hauli chakula.
Nakwambia sister hiyo.
Kwamba unashiba.
Nimekuambiaje, ukivaa jezi ya Yanga ukitaka kula inabidi uvute hapo ndio ule. Ukiachia hapo kolomea lichezi huwezi kumeza kitu chochote kila, hata punja mtama umezi.
Inakaba shingo.
Inakaba shingo ile sweta plova ile kada dada. Mimi nakwambia ile ni plova.
Shida ni plova au ubora wa jezi?
Kwanza jezi sio bora. Jezi ukikaa kwenye ukuta ambayo haujapigwa plasta unaacha manyoya paa jezi. Jezi ukivaa kwenye joto kali, wewe kwa sasa hivi huwezi kuvaa jezi masaa matatu, unaivua joto kali.
Wana Simba mnatamba kwa sababu mnaskani au ni nini?
Jezi nikwambia lazima uskani, ni mwendo wa kuskani. Sasa hivi nakwambia ukivaa jezi ya Simba sasa. Wewe umeona hujaolewa?
Sijaolewa.
Haujaolewa. Ukivaa jezi ya Simba, ukitaka mpate mume bora, anakutongoza anataka kukuoa, kama hajakuoa, mvalishe jezi ya Simba msikani. Itakwambia ukiona no, ukiona ndiye chukua, ukiona no achana naye.
Huyu ndiye au sio?
Humu hamna mtu mnauzauza hayo.
Sio ndio dola tu, hata mimi nikiskani kutaka mume napata.
Sio dia dola tu. Hata mimi sasa hivi hapa nikitaka kuoa, naambia mchumba wangu yeye njoo. Vaa jezi ya Simba ya hapa hii na msikani pale namwangalia. Nikiona no naambia mama, niache kidogo.
Kwani hujaoa?
Hata kama kuna mshekwe, wewe mke wangu nimemskani, nimwangalie huyu kweli sio kweli?
Hujaoa? Umeona ndio au sio?
Ndio. Amekuja huyu hapa huyu. Tena yes yenyewe kumaanisha hapo yes. Huyu ni wa kweli kabisa na kweli mpaka sasa hivi niko naye. Hatuna shida yoyote, tunatamba naye. Yeah.
Sasa hii bilioni 100 unaizungumziaje kama mtani?
Ule ni uongo kikubwa. Hakuna bilioni 100, nisikize kwanza. Hakuna bilioni 100 pale, hamna timu ya kuwekeza bilioni 100. Hamna timu ya thamani bilioni 100. Labda kidogo ungesema Simba. Kwa sababu gani? Simba leo hii ukisema mashabiki tuko vizuri, kujaza uwanja mpaka kwenye dikto tuko vizuri. Achana na hiyo, Simba leo hii ukisema Simba jitegemee, na ndio maana Simba hata wakisema Mo leo hii aondoke ndani ya Simba, Simba itayumba, sio kama Yanga na bakuli. Simba ina uwezo kutegemea yenyewe. Kwanza tuna uwanja mazoezi, pili tuna duka. Sawa? Ukisikia Msimbazi ni maduka ya Msimbazi, sio sehemu kufugia vyura, ni maduka ya Simba. Unaweza kumwambia Soa, chukua mlango mmoja, Mpanzu chukua mlango mmoja, chezeni mpira. Hatuna shida yoyote sisi. Tukaambieni wachezaji wa Simba, chukueni jengo la Simba lile, mugawane nyinyi. Mlango mmoja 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 mmoja. Sisi tunataka kucheza mpira tu basi. Tuna uwezo huo. Haya Yanga hawana uwezo huo.
Hawana uwezo.
Bado ndio pale maji kujaa, maji kutoka, maji kujaa, maji kutoka.
Wanataka kujenga uwanja pale.
Vyura kibao wapi?
Pale.
Bwana mkwambia hivi, wakijenga uwanja Yanga sio pale tu. Yanga ana uwezo kujenga uwanja. Hizi hadi Manji mpaka amekufa. Manji ameweka magoreda pale. Yakafanya kazi. Wakachibua chibua kwa piga watu pini. Mwisho wa siku hamna kitu. Yes, tunajua labda wao kwa sababu Manara alisema wenye akili wawili basi wao kwa sababu ndio mazingira fulani wanapigwa pini. Sisi tunawaambia
Kwa hiyo kama wenye akili wawili basi na yeye Manara ameingia kwa ambao hawana akili.
yule amekwenda shaji kwamba huku unachota tu. Daki ni kuasifia unachota. Na kweli kachota, mwisho wa siku akamstukia. Ameweka pembeni. Maana kaka pembeni sasa hivi. Washamstukia bwana huyu amekuchota, huyu bwana ni Simba. Ndio.
Ndio wanakuambia bwana, tarehe 16 haijaisha mpaka ucheze na Dumbia.
Hilo wasahau. Kama nilivyokuambia msimu uliopita kuna makosa yalifanyika viongozi. Msimu huu unamjua karudi sister. Sister karudi.
Sasa Babla.
Ni huyo huyo. Sister karudi ndani ya mjengo. Pale palikuwa mnato kuwanyoosha. Wewe wezekani mechi ya mwisho, mechi ya Yanga, viongozi wanasuguana. Peleka timu usipeleke. Wao wanasema tupeleke, anasema tupeleke. Peleka la Babla kama ndio kiongozi pale. Baba kenyoka pale.
Kumbe Babla ndio siri ya mafanikio ya Simba.
Yes. Mtu kama sababu ni msomi, alafu amesimama kwambia no no yes yes. Na kweli. Sasa babu akarudi, kuna magoli pale. Sasa chukua picha kule kule juu kule juu kule unakuta Babla kuna magoli. Si mnaelewa?
Anaza magoli.
Unaelewa? Kuna Babla kuna magoli. Shuka chini hapo sasa. Mbele Soa, hapa kwa N'Golo Kante, hapa Kagoma. Huko pembeni huku unakuta Nabii Kamara. Alafu huku Baba Esther. Hapa sasa kuna kina Nangu, akina Rushine. Huko kuna mwenyewe. Mimi namtaka Van der Sar.
Nani huyo?
Unampata Van der Sar? Yule kipa Manchester zamani yule. Mimi ndo namuona nafananisha na yule.
Pin Kamala.
Mashine hatari hiyo. Sio mtu wa kawaida huyo. Alafu acha hapo. Hizi mbavu zote hizi sio weki wageni. Naambia mpazi pumzika. Hii sio mechi yako wewe. Wewe kimataifa. Hapo kuna ndugu yangu mmoja, Miquissone wa Bongo. Anaitwa nani? Huyu Morris Abraham ni mashine. Hii ni Miquissone wa Bongo.
Morris Abraham.
Morris Abraham yule Miquissone wa Bongo. Alafu naambia ile namba 11 kama mwenyewe Kibu Dennis.
Kwa kanda.
Kumbe Babla na Magoli washapata namba.
Nikandia hawa. Nimekwambia wana namba kubwa pale, wao ndio baya bora wenyewe sasa. Season 2 imeongezeka wale sasa. Senior zao zimeongezeka wale season 2. Ukisikia baya bora season 2, baba yuko ndani, Magoli yuko ndani. Yeah.
Tumalize na hii kichwa umeandaa?
Kichwa tumwandalia, mkongo tumeupaka, nazi tumetafuna, muhogo tumetafuna, karanga tumetafuna, mchele tumetafuna, mpaka wote tumetafuna.
Lakini hawajasema ni kichwa kipi bwana?
Samani brother, hii nini?
Wamesema tule, wamesema ni kichwa kipi bwana? Hawajasema.
Kichwa tukishakiandaa, wao wametaka kichwa.
Hawajasema ni kichwa.
Vichwa wanataka kichwa. Wameagiza wanataka kichwa. Sisi tutawaandalia kichwa. Sawa? Wametaka kichwa, tutakiandaa kichwa. Kama kawaida, tanyoa pala, takuwa wazi kabisa kama vile vile. Asomani, ni mchokoza Asomani.
Bwana, kila la heri.
Pamoja.